Wakati visa vya maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini vikizidi kupanda kwa kasi, wito wa kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima umezidi kutolewa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali. Kwa upande wake, kiongozi wa dhehebu la Shia hapa nchini Azim Dewji amewataka waumini wa dhehebu hilo kutokujazana wakati wa ibada, badala yake watafute muda mbadala ili kuepusha misongamano ndani ya misikiti, kwa kuwa kusali hakuna muda maalum, bali wakati wote mtu anaweza kufanya ibada.
Nataka niwaeleze kwamba ni haramu mtu yote ambayo anajua au hata kama anafikiria kwamba ana ugonjwa, akitoka nje akimwambukiza mtu, basi hiyo haifai, ni haramu. Na sio haramu peke yake. Mimi nikiwa na hilo tatizo na nikimwambukiza mtu kwa kujua, nikiwa najua kwamba labda ana virusi hivyo, basi inabidi mimi nimlipie gharama yule mtu ambaye nimemwambukiza. Na yule mtu akimwambukiza watu wawili wengine, basi itabidi nilipe gharama ya watu wanne watano. Na kwa bahati mbaya mtu ambaye nimemwambukiza akifa, basi inabidi mimi nilipe hela ya kukizi kwa familia yake. Kwa hiyo ni muhimu sana watu waelewe kwamba hii sio sheria kwangu, ni sheria ya Mungu, kwamba ukiwa na matatizo basi jaribu kukaa nyumbani ili usimwambukize mtu. Kwa hiyo naposema kwamba tukikaa tuwe tunakaa si kipimo, mara nyingi ni tu unaponyosha mikono yako miwili inapoishia ndio karibu mita moja inafika. Kwa hiyo mtu mwingine naye tukishikana mkono hivi basi kutakuwa na gap tofauti. Na kwa ajili kusali ni muda wote, sio kwamba unasali wakati ule ambayo ni nzuri wakati muda upo, lakini unaweza kasali baadaye. Kama msikiti unakuwa umejaa kwa ajili tunakaa mbalimbali, basi watu wanaweza kapokezana wakishamaliza ili kundi la kwanza, alafu likaingia kundi la pili. Muhimu ni kuangalia kwamba tusiwe chanzo cha kuweza kusambaza hiyo ugonjwa. Nasema jikinge, wakinge wengine, corona inazuilika. Tutashirikiana ili tuweze tukapambana pamoja kuondoa hili janga.
Ikumbuke kuwa jana Jumatano Aprili 15, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizungumza kwa njia ya video akiwa ofisini kwake Mlima jijini Dodoma, aliwakumbusha viongozi wa dini kuzingatia maelekezo yote ya serikali katika kupambana na virusi vya korona, ikiwemo kusitisha ibada zote zinazowahusisha watoto, makongamano ya kidini pamoja na kuzingatia taratibu za kiafya wakati wa kufanya ibada.
Taasisi za dini kuendelea, kumeanza mfumo wa kuanzisha madarasa ya watoto wadogo kwenye misikiti na makanisa. Inaitwa Sunday School. Inawakusanya vijana wengi, watoto wengi. Hilo pia ni sehemu ya maeneo ambayo tumewekea karantini. Hatutakuwa na Sunday School. Huo ni msongamano. Tulizungumza vizuri na viongozi wa dini. Tumeruhusu ibada tu na sio kitu kingine kwenye manyumba za dini. Na ibada hiyo lazima iangaliwe iwe fupi inavyowezekana. Tumezungumza vizuri na mababa askofu, tumezungumza pia vizuri na mamufti wetu wa Tanzania bara pamoja na wa Zanzibar kuhakikisha kwamba madrasa zinazoendeshwa humo, hizo Sunday schools zote huwa hazipo. Tulichoacha ni ibada, ili ibada hiyo isaidie waumini kuliombea taifa hili. Tena tumesisitiza basi kwenye kanisa hilo, kwenye msikiti huo, lazima wajali kukaa kwa nafasi. Huwezi kuendesha kongamano sasa iwe la kidini kwa Wakristo na Waislamu, kwa sababu kongamano linaleta watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Hiyo ni njia rahisi sana kupeleka maambukizi. Tumesema watu waende kwa ibada, na ikiwezekana wachaguliwe wachache kwenda kwenye ibada ya hiyo Jumapili. Tusingependa sana tuingilie masuala ya dini, lakini tunaamini Baba Askofu, Mheshimiwa Mufti wa bara na Zanzibar wanaelewa vizuri jambo hili, na wao wataendelea kutusaidia kuliratibu vizuri ili siweze kuleta madhara makubwa.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.